Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Okay, leo ni Jumatatu moja amazing, wazungu wanasema it's Blue Monday. Weekend hii hapa kuna tukio moja ambalo lilitokea kwenye music industry ya Tanzania, na si tukio nyingine, ni kuhusiana na tuzo za Trace Awards Festival, Trace Awards and Festival 2023. Guess what? Humu ndani kulikuwa na wasanii kibao ikiwemo Zuchu kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Davido all the way from Nigeria pamoja na Remi kutoka Nigeria. Ilifanyika incredible performance ambayo kiukweli kabisa kwa East Africa's countries sidhani kama kulishawahi kutokea stage bab kubwa kama hii hapa ambayo ilifanyika kwenye Trace Festival, Trace Awards and Festival kwa 2023. Moja kati ya performance ambayo ilifanya na ikawa it's amazing, it's incredible performance ni kutoka kwa Remi pamoja na Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Na Diamond pamoja na Jux walifanya kazi moja nzuri sana. So hii ni moja kati ya story bab kubwa, na hongera kwa Diamond Platnumz ambaye pia alipata tuzo ya Best Artist East Africa. So yeye aliwakilisha vizuri sana Tanzania, japokuwa pia wasanii wengine ambao waliwakilisha kwenye stage ni Zuchu pamoja na Jux kutoka hapa Tanzania. So big shout out to Diamond kwenye hizi tuzo za zinajulikana kama Trace Awards and Festival 2023 ambazo zilifanyika kule Rwanda katika mji wa Kigali. Kigali mko poa, safi sana. Okay, twenzetu moja kwa moja ya pili. Ya pili kwenye backstage before aje perform, Zuchu kutoka Tanzania alikutana na moja kati ya wanawake ambao ni legendary kwenye mziki wa Afropop, Afrobeat. Nazungumzia Yemi Alade all the way from Nigeria. Ukiangalia hii video clip utaona kulikuwa na mazungumzo as a conversation, a very funny conversation kati ya Yemi Alade pamoja na Zuchu kutoka Tanzania. Na hapa katikati wengi wamekuwa wakifananisha aina ya muziki kutoka kwa amini sura. Nimeona kuna shabiki alitoa comment akasema Yemi Alade pamoja na Zuchu ni kama wanataka kufanana hivi, japokuwa muziki wao wote ni muziki wa Kiafrika. So maybe tunaweza tukategemea kitu kikubwa kutoka kwa Zuchu pamoja na Yemi Alade kutoka hapa kutoka Nigeria, yani collab kati ya Nigeria to Tanzania pamoja na Zuchu. So hii itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana kutoka kwa Yemi Alade pamoja na Zuchu kutoka Tanzania. So yeah, big shout out, na sisi tunawatakia kila laheri. Hiyo ni ya pili katika zile tano kali. Alright, tuenzetu kwenye story ya tatu. Story ya tatu inatoka kwa Wizkid kutoka Nigeria. Pole kwa Wizkid, ni muda mrefu umempoteza mama yako na imepita siku chache toka ambapo mama yako amezikwa rasmi. Hii taarifa iliwashtua watu wengi kuona kwamba mama ya Wizkid hakuzikwa kwa kipindi kirefu hicho. Na kwa nini hakuzikwa? Ni maswali ambayo walikuwa wanajiuliza. Kumbe ni kawaida sana kwa tamaduni za watu kutoka Nigeria kwamba mtu anapofariki, wengine inaweza ikachukua mwaka mzima mwili haujazikwa. So kitu cha kushangaza kwa tamaduni zao. Na kuna tamaduni nyingine pia ambayo nilikuwa nasoma sehemu, ilichukua mwili ulikaushwa kwa zaidi ya miaka 100. Mtu hakuwahi kuzikwa, lakini mwili umekaushwa tu, na ukienda kutazama mwili unaonekana uko kawaida. Sasa imekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendea mtaani kwamba Wizkid kwa nini alichelewa kumzika mama yake mzazi, nini ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini hizi siku chache ambazo zimepita kama siku 5 hivi ama wiki moja toka pale ambapo Wizkid aliamua rasmi sasa kwenda kuzika mwili wa mama yake ambaye alimpoteza. Ukiangalia profile picture ya Wizkid kwenye Instagram amemweka mama yake, lakini mara tu baada ya kuzika and then maisha yanaendelea. Tumeona vi emoji ambavyo ameviweka kwenye Insta page yake Wizkid kuonyesha kwamba lazima maisha yaendelee ku move on, japokuwa kuna mashabiki wa Wizkid walikuwa wanahitaji kupata album kutoka kwake. Kuna mashabiki wa Wizkid ambao walikuwa wanatamani kuona tena muziki mkubwa kutoka kwa Wizkid mara tu baada ya kumpoteza mama yake mzazi. Okay, big shout out to Wizkid, lakini pia pole kwa matatizo ambayo yalikukuta. Hiyo ni moja kati ya story ya tatu, and now moja kati ya story ya nne, and then now moja kwa moja twenzetu kwenye story ya tano. Story ya tano, nikiona msanii ambaye yuko karibu na familia yake ana have fun na watoto wake, it's a good thing.
Hii nimeona kuona kwa Diamond jinsi ambavyo amekuwa akiwakumbatia watoto wake kwa pamoja. Hata ukiangalia kwenye backstage ya wakati yuko kwenye hizi tuzo za Trace Awards and Festival ambazo zilifanyika weekend hii hapa kutoka Kigali, Rwanda, utamwona jinsi ambavyo Diamond amekuwa aki show love na familia yake, kuanzia mama yake, watoto wake, pamoja na ile gang yake, I mean, teamwork yake ambao wanafanya nao kazi, wamekuwa wakishow love. And this time nimeona Mondi ameposti anaelekea kwenye show bab kubwa ambayo itafanyika, inajulikana kama Tusker Festival ambayo itafanyika Nairobi 254 Kenya, na itakuwa sponsored by hiyo Tusker Lager, na anakwenda kufanya bonge moja la show. Kwa hiyo hapo ndani ndo tutaona jinsi ambavyo atakwenda, na hii show itafanyika Oktoba 28 pale Nairobi 254 Kenya. Alright, hizo ni moja kati ya story bab kubwa tano leo hii kwenye zile tano kali. Okay, ladies and gentlemen, naomba nikukumbushie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana na ningetamani kushare na wewe. Sasa hivi kuna series inajulikana kama Lawama Series. Lawama iko ndani ya Azam TV kwenye channel ya sinema zetu, channel namba 103, na inaonyeshwa kila siku kuanzia saa 1 jioni mpaka na kuendelea hapo, kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis. Usisahau kutazama Lawama Series. Nataka nimalize tena na hii moja ambayo kuna producer wangu hapa ameniambia kwamba lazima uimalizie, ili kusudi kuwapa tu. Ilikuwa ni nimepokea simu kutoka kwa Mona Lisa.
Mimi ni Yvonne Cherrie Monalisa, mwanzilishi wa tuzo za WISAC na mkurugenzi wa kampuni ya Mwafrika Asilia ambayo ndio imeandaa tuzo hizi. WISAC inasimama badala ya Women in Sports, Arts and Culture. Tuzo hizi zinatolewa maalum kabisa kwa wanawake ambao wamekuwa mahiri katika sekta ya michezo, sanaa na utamaduni. Tuzo hizi zinatolewa kwa mara ya kwanza na zitafanyika tarehe 3 Novemba 2023 katika ukumbi wa The Superdome Masaki. Tutawasherekea wanawake kwa kuwatunukia tuzo katika vipengele 26 vinavyohusisha sanaa aina mbalimbali, michezo pamoja na utamaduni. Kwa hiyo hivi sasa mchakato wa kuwapigia kura wanawake hao unaendelea, ambapo mchakato huo unafanyika kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Mwafrika Asilia, lakini pia tunatumia mtandao wangu wa Monalisa TZ. Watu wanapita pale kuwaona nominees, wale ambao wametajwa kuwania tuzo hizo katika vipengele mbalimbali na kuwapigia kura. Lakini mchakato mzima wa kura ni kwamba 50% zinakuwa za wadau ambao ni wapiga kura, walaji, wa audience, watazamaji wa hizo sanaa zetu, lakini 50% zinabaki kwa majaji ambao wameteuliwa rasmi, ambao ni maalum kabisa, ambao wamebobea katika fani hizo. Kwa hiyo mchakato ndio uko hivyo, na tayari tumeshapata nominees wale ambao wamependekezwa. Na sasa hivi mchakato huo unaendelea hivi tunavyoongea, na nashukuru sana, mwamko umekuwa mzuri kwa wanawake wenyewe wanaofanya kazi hizi za sanaa, lakini pia kwa wadau mbalimbali ambao wameendelea kutushika mkono ili kuhakikisha kwamba tuzo hizi za mwaka huu zinafanikiwa. Na vile vile niwashukuru media zote ambao wanafanya kazi nzuri kushirikiana na sisi katika kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusiana na tuzo hizi, na hata nyinyi hapo tunawashukuru sana sana sana. Na cha kusema tu ni kwamba tukutane tarehe 3 Novemba 2023 katika ukumbi wa The Superdome Masaki, tuwasherekee wanawake hawa mahiri kabisa katika sekta ya michezo na burudani. Na sisi hapa WISAC Awards 2023 tunasema kazi kazi. Kwa hiyo kila laheri wote ambao wamependekezwa, nyinyi ni washindi, ila inabidi apatikane mtu mmoja kwenye kila kipengele atakayetoa tuzo hiyo 2023.
Sasa hizi tuzo zinakuja, namna ya kupiga kura, nenda kwenye ukurasa wa Mona Lisa sasa hivi kwenye Instagram, andika Mona Lisa Tanzania, amekuonyesha video clip ambazo zinakufanya wewe namna ya kuvote kwa ajili ya watu ambao wanawapenda kwenye tasnia hii ya filamu nchini Tanzania. Na anamalizia kwa kusema kwamba kura zinapigwa kupitia Mwafrika Asilia, na anasema tukutane tarehe 3 ya mwezi wa 11 2023 the Superdome pale Masaki. Wengi tunaujua Superdome pale Masaki, ukumbi amazing sana, babu kubwa kwa Tanzania. Mpaka tena next time, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, and have a nice day.